Yes, bana, moja ya watu ambaye amehudhuria siku hii ya leo nzuri kabisa ya dada yetu Zamaradi Mtetema ni Mama Kimbo, na kama ambavyo unafahamu pia hawa ni mashosti marafiki wa muda kidogo. Habari Mama Kimbo?
Salama kabisa.
Heshima yako.
Nashukuru.
Shikamoo.
Marahaba.
Naambiwa mama mjini hawapokeagi shikamoo, wanakuambia uzee.
Hamna wala mimi nipunguzie. Wewe niamkie tu wala usiwe na wasiwasi. Sababu unastahili kuniamkia.
Ukisikia mama mtu mzima anasema usiniamkie, uzee mwisho Chalinze na nini, wewe unamchukulia?
Huyu ana yake sasa. Kwani shikamoo ya kupunguzia nini? Yako waweza ukayafanya na shikamoo ukaipokea vile vile.
Punguzi chochote?
Kabisa. Wala ikuzuii.
Sawa, Zamaradi leo amefanya jambo kubwa sana. Tunaona amezindua TV, channel TV yake naweza nikasema ambayo itaruka kwenye Azam na vitu kama hivyo. Ningependa nisikie neno lako kwake.
Zamaradi katisha. Ametisha. Hongera zake nyingi sana Zamaradi. Zamaradi ni mpambanaji, ni mwanamke jasiri, mimi naweza nikasema ni mwanamke wa mfano wa kuigwa. Hata mimi mwenyewe namuangalia na nampenda, na sikuanza kumpenda leo, nimeanza kumpenda toka hata sijakuwa Mama Kimbo, nilikuwa nampenda na mwenyewe anajua. Kwa hiyo na sasa hivi nashukuru niko naye karibu. Kwa hiyo kila hatua yake anayosogea naiona. Kwa hiyo nampongeza sana alikotoka na sasa hivi alipo, kwa kweli ni pongezi nyingi, anastahili sifa. Yeah.
Kuna ushiriki wote labda kwa Mama Kimbo kwa Zamaradi kwa hiki ambacho amekifanya leo?
Mimi ni mpenzi wangu tu, nimekuja tu kumsupport. Yeah. Ni mpenzi wangu, lazima akiwa na jambo lake lazima nihudhurie, nimshiriki, aje nimsupport. Najua hata na mimi siku nikiwa na la kwangu atakuja kunisupport kwa sababu ni watu ambao tumeshibana kwa kweli. Yeah.
Kuna baadhi ya watu bado wana ile dhana kuwa mwanamke hawezi kufanya vitu na vitu kama hivyo mpaka ashikwe mkono au mpaka afanye nini. Kwako wewe, ili unalizungumzaje kwa wanawake ambao bado wana hiyo dhana?
Hapana, mwanamke anaweza. Mwanamke anaweza, isipokuwa kama kuna mtu nyuma yako, pia kama una mume inakuwa ni vizuri zaidi. Unajua ukiwa na mawazo pia ya mume inakuwa tayari una kichwa cha kiume pia pembeni. Lakini hata kama huna, peke yako pia unaweza. Itabaki tu mwanamke sasa hivi anaweza. Yeah.
Sema Zamaradi katuonyesha na mume wake. Zamaradi anatuvimbia na mume wake.
Mashallah. Hongera zao, Mungu awazidishie, Mungu awajalie, Mungu awaondolee jicho la husda. Mwenyewe anampenda mume wake, anamuheshimu, ndio maana Mwenyezi Mungu anamfanyia miujiza. Kwa sababu anampenda mume wake. Umeona Zamaradi na maskendo? Zamaradi hana skendo za kijingajinga. Zamaradi anajielewa, anajitambua. Kwa hiyo ni mke wa mtu kabisa, yani ambaye katulizana kwenye ndoa yake. Lazima Mwenyezi Mungu amwekee mkono kwenye kazi zake. Kwa sababu anamfurahisha Mungu.
Kuna watu huwa wana husda.
Wana husda Sasa usije kama husudu bure mtoto wa watu, wamuache. Mwenye kahangaika na mume wake wamuache sasa hivi yale matunda, wamuache. Tena mumuache za mama watu, mumuache mtoto wa watu. Mwenye hana maneno na mtu yule dada.
Kuna watu wakimwangalia Mama Kimbo anaona ile character ya Uswahilini kama huko ndo tulipotoka au ni vipi?
Ile ni character tu kwa kweli. Unaweza ukaamini, yani mimi kwanza nimezaliwa Raskazoni. Tanga Raskazoni ni kama vile ukizungumzia Oysterbay au Masaki. Mimi ndiko nilikozaliwa, ndiko nilikokulia, ndiko nilikosoma. Yani sina Uswahili hata robo. Lakini huwezi kuamini character ya Mama Kimbo nimepewa, nimeupita Uswahili, hasa ule Uswahili mpaka leo kunitoka nikizaazaa. Hautaki kutoka. Yani sababu niliuingiza moyoni kabisa. Kwa hiyo sasa hivi unatoka kidogo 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 na unatoka. Sijui utatoka lini sijui. Lakini tayari upo.
Uswahili umeuvaa.
Nimeuvaa na uishi si udokoi.
Hivi sifa za Mswahili ni zipi? Tatu.
Sifa za Mswahili, ujue kuchambana, ujue kusengenya, uwe na mdomo mrefu, ujue kufitinisha watu.
Mswahili mfitina.
Lazima uchukue la huyu upeleke kwa huyu, uchukue kwa huyu upeleke kwa huyu. Hao ndio Waswahili hao.
Sawa,
Mtu akipata roho ya kuuma, hutaki kwenda kwa mganga ukamvunjie nazi, kwa nini yule kapata? Kwa nini yule mwanae kaolewa? Wanavunja nazi. Huo ndo Uswahili. Lakini nashukuru Mungu mimi zimeniingia tu yale maneno maneno, lakini vile vingine Mwenyezi Mungu kaniepusha kwa sababu siko hivyo.
Sawa. Dulla Makabila juzi kati hapa ilikuwa ni tuzo na akapata tuzo zake, lakini baada ya tuzo siku iliyofuata akaenda kwa mganga kwenda kumshukuru na vitu kama hivyo. Ule ndio Uswahili ambao tunauzungumzia.
Kaenda kwa mganga umemuona?
Kaposti video na ameweka tuzo pale na kuku.
Ala, basi ndio imani yake mwenyewe hiyo. Hey, mwache hivyo sawa, kila mtu na imani zake. Kuna wengine wanaamini ushirikina, wengine hawaamini. Sasa yeye kama anauamini sawa.
Wewe unaamini?
Ushirikina? Kwani wewe hujui kama mimi mchawi? Mimi mchawi wewe. Tena nikikutaka wewe jua alichwi.
Usiniambie.
Mimi mwanga. Dunia nzima yajua, Tanzania nzima yajua kama Mama Kimbo mchawi. Labda wewe ndio ambaye hujui.
Okay.
Wewe hujui kama Makimbo mchawi? Makimbo mchawi anapaa na ungo kwa taarifa yako kama hii.
Usiniambie. Hilo nalo jipya.
Mimi kwetu wakujua wewe.
Stanga amesema.
Tanga sehemu moja inaitwa Mwarongo. Ushafika Mwarongo wewe? Basi ndio ishakwambia kamata hiyo. Kamata hiyo.
Ulisha kupana ungo?
Kupana ungo? Mimi napana ungo. Wewe hujui kama mimi napana ungo? Mimi napana ungo. Mimi nikikutaka wewe jua alichwe.
Ulisha kutokea kwa mtaka mtu na jua halikukucha.
Sasa Tanzania nzima yasema mimi mchawi. Wewe vipi usiamini kama mimi mchawi? Wewe uamini kama mimi mchawi? Au unaamini? Unaamini uamini nakuuliza? Unaamini eh? Basi kama unaamini baki hivyo hivyo kwenye kuamini kwako.
Okay. Basi sawa, Mama Kimbo, watu wanakupenda sana kwa kile ambacho unakifanya, lakini pia wanakufuatilia sana. Ningependa kuongea na mashabiki zako, nini ambacho wategemea kutoka kwako sasa?
Ya mashabiki zangu najua mnanipenda na napata komenti zenu, DM zenu, mnaniambia Mama Kimbo unarudi lini sinema zetu, mmenimisi. Najua mmenimisi wapenzi wangu na mimi nawapenda. Lakini kukaa kimya sio kama mnafikiria labda nimetulia, labda nimewasahau au siwapendi. Nimekaa kimya najinoa. Kuna kitu kinakuja hicho. Kitu kinakuja hicho mashabiki zangu. Yaani tulieni hivyo hivyo wala msipaparike. Narudi. Narudi suni kwa ajili yenu.
Kuna mbea mmoja akaniambia hicho kitu kinarudi kwenye Zamaradi TV.
Inawezekana. Inawezekana. Surprise kama Zamaradi TV mtaambiwa, sababu Zamaradi mimi kwangu. Hakuna shida, lolote linaweza likatokea, lolote linaweza likawezekana tu.
Basi mimi nikushukuru time yako mama.
Inshallah.
Au niseme ndoto ya muda mrefu imetimia. Na kwa kutimia kwa ndoto hii, kwanza kabisa nimshukuru sana sana Mungu. Nimshukuru Mungu kwa sababu ametenda kwa muda na wakati wake. Hii ni safari yangu ambayo kawaida safari ikiwa kwako, wengine ndio huwa wanajifunza. Lakini hii ni safari ambayo iko kwangu, lakini ikiwa imenipa mimi binafsi fundisho. Na fundisho kubwa ambalo nimelipata kupitia safari hii ni kuwa hakuna kitu kwa ajili ya watu fulani tu, ila kila kitu ni kwa ajili ya kila mtu. As long as you focus na kusema kwamba this is my dream and I'll work on it. So nimshukuru sana Mungu kwa kuweza kunikamilishia ndoto hii ambayo ukiangalia investment yake na kitu ambacho kinafanyika nyuma, kiukweli ni kitu ambacho ningeweza kukata tamaa na kusema hii ni ya watu fulani, lakini sikuwa na hiyo spirit. Nilijiambia ninaweza, nikapigana kuweza kufika hapa ambapo tumefika siku hii ya leo. Na kupigana sio kitu rahisi, wote tunajua. Maneno huwa ni mengi wakati mtu anajenga kitu ambacho anakijenga. Yani kupigania ndoto mara nyingi nasema ni kama kujenga nyumba, yani mjenzi au mchora ramani na nyumba. Unapokuwa unajenga nyumba, kila mtu anapopita hana ile ramani ambayo wewe unayo kichwani mwako. Kwa hiyo anaweza akaongea neno lolote lile. Unaweza akasema huyu anafanya kitu gani, kwa sababu anachoona pale ni matofali tu ambayo bado ni machafu machafu. Kwa hiyo kama una roho ndogo, unaweza ukasema hapana, hii ni nyumba nabomoa, naanza upya, au nifanye kile ambacho kwenye macho ya wengine kinapendeza. Ukajikuta umekatisha safari yako ambayo ina faida mbele ya moja kwa moja. Kwa hiyo wakati nipo kwenye kujitafuta, vitu vilikuwa vingi, labda hata maneno yalikuwa mengi, wengine walikuwa wanaona labda huyu hana anachokifanya au yupo tu, lakini bila kujua nyuma kuna kitu ambacho tulikuwa tukikipigania. Kwa hiyo nimejifunza kuna muda kubali kusemwa, kubali kutokueleweka, kubali hata kuchekwa, lakini anayecheka mwisho wanasema ndio anacheka sana. So namshukuru Mungu sana sana kwa kutuwezesha kukamilisha ndoto hii. Na niseme tu, nilikuwa kimya, yes, kwa muda mrefu na shughuli nyingi zilisimama kwa muda, niwe mkweli. Nilizindua online TV mwanzo, lakini kwa sasa hii ni TV kamili, tumeingia mainstream ambapo tutapatikana kupitia channel 413 kwenye kingamuzi cha Azam. Na sababu kubwa ya kuchelewa, kwa sababu wakati nafungua online tulidokeza kwamba kutakuwa na television baada ya muda fulani, lakini muda ukapita.
Watu wengine wakauliza mbona bado, mbona bado? Lakini niseme tu tulitamani hili jambo lisiwe na mkono wa mtu mwingine yoyote nyuma, liwe ni jambo ambalo ni la kwetu na ni letu sisi wenyewe, na ndio maana tukachukua muda, kwa sababu hapo katikati unapokuwa unachelewa na vitu vinakuwa vinachelewa. Nakumbuka kuna kipindi, kwa sababu kila mtu uwezo wangu anaujua, kwa hiyo kuna ule ushawishi unapata mtu awekeze na wewe na nini, lakini mtu pekee niseme ambaye alikuwa ananipa moyo na anasema sikiliza, nitaweza, ninaweza, tunaweza, alikuwa ni mume wangu kipenzi ambaye alikuwa anasema no, this is not as you see, tutapigana, tutafanikisha. Na kweli siku hii ya leo alhamdulillah, kwa uwezo wa Mungu tumeweza kufanikisha. But kitu kingine, wakati tuko nje imetusaidia sana kujipanga, kuangalia nini ambacho kinakosekana na katika vile ambavyo vipo vinaweza kuboreshwaje. Kwa hiyo niseme Zamaradi TV ni TV ambayo itakuja na utofauti mkubwa na hasa italeta vile ambavyo vimekosekana kwa muda mrefu. Lakini niseme tu shukrani zangu kwanza. Kama nilivyosema, namshukuru sana Mungu. Bila Mungu sio akili, sio uwezo, wala sio ujanja, ila ni rehma za Mungu kuweza kufika hapa ambapo tumefika siku hii ya leo. Lakini kwa upekee nishukuru timu nzima ya Azam Media ambao waliniamini katika wakati ambao labda ilikuwa ni ngumu kuaminika, lakini walinipokea wakaamini uwezo wangu na nikawa katika kingamuzi chao. Lakini pia nikiwa hapo hapo kwenye timu ya Azam, naomba nitoe shukrani za upendeleo kwa Ahmed ambaye ni CEO pale. Namshukuru sana sana, alinipokea kwa ukarimu mkubwa, alionyesha imani kubwa juu yangu, na namshukuru sana Ahmed kwa kile ambacho alikifanya. Lakini nimshukuru sana Sabrina vile vile, CEO pale pale Azam, ambaye aliweza kutuamini na kuweza kufanya mpaka leo tunasimamisha Zamaradi TV. Kwa hiyo niwashukuru sana Ahmed, Sabrina na timu nzima ya Azam, wakina Seba, Glory na wengineo. Lakini vile vile naweza nikasema ndoto hii niwashukuru sana watoto wangu, wamekuwa inspiration kubwa sana kwenye kuipigania. Nimshukuru mdogo wangu Umi, lakini vile vile nishukuru timu nzima ambayo imeweza, naweza kusema kwa namna kubwa tumeweza kupigana mpaka kufika hapa tulipo. Wakina Megi, Sharifa, Kato, Dago, Sierra, Abdul my brother. Kiukweli ni ndoto ambayo haikuwa rahisi na peke yangu nisingeweza. Hawa ni watu ambao walikuwa nyuma kuweza kunipa moyo, bila kumsahau Jackson na wengineo wote. Lakini vile vile kwa upekee nimshukuru Karim. Karim ni mtu muhimu sana kwenye Zamaradi TV na nimempa shukrani za pekee kwa sababu huyu ni mtu ambaye wakati tunafungua online ndio mtu wa kwanza. Ofisi ilikuwa na watu wawili tu, mimi nikiwa wa kwanza na yeye akiamka kutoka kwao anakuja ofisini tukiwa hatuna cha kufanya. Aliweza kuiamini, kuniamini hata pale ambapo mimi nilipoteza imani mwenyewe, lakini aliniamini. Na mtu wa mwisho niseme, lakini nimemweka mwisho kwa sababu nina mengi sana ya kumuongelea. Nimshukuru sana mume wangu. Na nikimwangalia mume wangu naona ukuu wa Mungu kwenye maisha yangu. Tuna ndoto, tuna vision, lakini mara nyingine tunahitaji watu wa pembeni kuweza kutusaidia kuweza kutimiza ndoto zetu. Zamaradi TV has been there, it was there, watu wananiona. Lakini niseme mume wangu hii ndoto aliishika akakimbia nayo yeye.